Kuna nyakati mtu unapata wazo lakini unashangaa kwamba jambo hili namna gani limejitokeza. Vijana wanaweza wakaanzisha mahusiano yao mazuri kabisa ambayo pengine yana maono ya siku za usoni, lakini ukashangaa baada ya muda mfupi yale mahusiano yakavunjika na kila mmoja anashangaa nini kimejitokeza. Katika kipindi chetu ambacho tumewahi kujifunza makosa 6 ambayo vijana wengi wanayafanya katika mahusiano yao ni pamoja na kosa la anasa na tamaa. Anasa na tamaa. Leo katika kipindi chetu tutaenda kuzungumzia juu ya anasa na tamaa kwa vijana ambao wanajiandaa kuingia katika maisha ya uchumba ama maisha ya ndoa. Nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza subscribe, lakini pia nikuombe uweze kucomment na kulike ili kuonyesha thamani ya hiki kipindi ambacho tunakuletea. Kwa hiyo naomba tuende moja kwa moja ndugu yangu tukaangalie kwa nini mambo haya yanajitokeza. Leo tutaenda kutenganisha anasa na tamaa maana yake nini? Ili tuweze kuelewa vizuri jambo hili, tutaenda kuzungumzia juu ya mambo makuu mawili. Tutaangalia juu ya upendo wa kweli pamoja na tamaa. Kwa nini tunazungumza mambo haya? Tunazungumza mambo haya kwa sababu yanahitaji kujenga wewe katika ile ndoto unayoiendea. Unataka mchumba, unataka mke mzuri, unataka mume mwema, lazima uweze kujua vitu vya hatari ambavyo wewe unatakiwa ujiepushe navyo, future yako iweze kuwa brighter au uweze kufikia yale unayokusudia kuyafanya. Kwa hiyo katika mambo ya anasa na tamaa kuna mambo makuu mawili nimetangulia kusema, upendo wa kweli na tamaa. Tofauti kubwa sana kati ya hivi vitu viwili. Tuanze na upendo wa kweli. Mtu anapokuwa na upendo wa kweli anajali. Wewe unamuona mtu kwamba kuna sehemu au kuna kitu unakipitia, unashangaa yeye haumii wala hakuna hatua yoyote anayoipitia. Kuna maumivu unayapitia, yeye anaenda beach kuogelea, kufurahia na marafiki zake, kwenda kunywa kinywaji kidogo, lakini wewe unapitia katika maumivu, unaumwa au una depression au kuna kitu chochote ambacho unakipitia, mzazi wako anaumwa, kuna mambo fulani fulani ambayo yanakugusa wewe katika maisha yako, lakini unaona kabisa kwamba huyu mwenzako ni kama vile hajali au ni kama vile hatilii maanani juu ya yale mambo yanayokupata wewe. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hata kumbuka, watu wanapokwenda kufunga ndoa mathalani katika makanisa, utasikia wewe unampenda fulani awe mke wako? Jibu ndio au hapana. Wewe unampenda fulani awe mme wako katika maisha yako? Jibu ndio au hapana. Je, wewe uko tayari kuishi na mtu huyu kwa raha na kwa magonjwa? Ndio au hapana. Kwa hiyo ile huyu ina tafasiri gani? Ile tafasiri yake ni kwamba watu wanataka wewe ushuhudie mbele ya watu kwamba mtu huyu mimi ninampenda. Kwa hiyo ndio maana jambo hili linapaswa lianze kwenye yale maandalizi au mahusiano ya kawaida. Upendo wa kweli unajali. Kama mtu hajali, lazima utilie mashaka kwamba hapa kuna kitu ambacho ni kizuri ama hakuna kitu ambacho ni kizuri. Mtu ambaye hawezi kuguswa na hisia zako, hawezi kuumizwa na maumivu yako, hawezi kuona kwamba wewe ni mtu ambaye anatakiwa kujali na kukupenda, hapo tayari kuna kuwepo na changamoto kubwa. Kwa hiyo upendo una tabia ya kudumu, kuishi miaka mingi, lakini kitu chochote ambacho kinatokea ambacho ni upendo huona kabisa kwamba kinaweza kwenda siku mbali zaidi au siku nyingi zaidi, na mtu akaenda nacho kwa sababu anampenda mtu. Hapendi vitu fulani fulani, lakini anampenda mtu mwenyewe. Kwa upendo una tabia ya kudumu na kuishi kwa muda mrefu. Lakini kwenye upande wa tamaa, tamaa hubebwa na hisia za muda mfupi. Kwa mtu anatamani vitu au anaweza akamtamani mtu lakini akawa hampendi. Kwa hiyo mtu anaweza akamtamani mtu kwa sababu ana gari, mtu anaweza akamtamani mtu kwa sababu ni maarufu, mtu anaweza akamtamani mtu kwa sababu ana pesa, mtu anaweza akamtamani mtu kwa sababu ana vitu fulani fulani. Vile vitu vikitokea haraka vimeondoka vyote, huyu mtu anarudi kule alikotoka, maanake upendo unakuwa umekwisha kabisa. Lakini pia mambo haya ya tamaa ni mambo ambayo ni ya muda mfupi, hayaishi kwa muda mrefu kama nilivyosema, kwa sababu anasa iko kwenye vitu, haiko kwenye mtu. Kwa hiyo vitu vile vikiwa vimeondoka, kwa mfano kwa bahati mbaya, maana yake ni kwamba ule upendo unakuwa haupo kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wewe unaanza kujutia kwa ile hali ambayo wewe ulikuwa unaonyesha thamani, lakini kumbe bila kujua kwamba hakukuwepo na upendo wa kweli, kilichokuwepo ni tamaa tu na sio upendo wa kweli. Kwa hiyo ili uweze kuhakikisha kwamba unaishi kwa kutokaa na kufanya kosa kubwa katika hayo mambo au katika mahusiano hayo, ni kujua kabisa, kuanza kugundua kwamba upi ni upendo na upi ni tamaa. Wewe unaweza ukafikiri unapendwa, lakini kumbe vikawa vinapendwa vile ulivyokuwa navyo. Sasa ili ugundue kwamba upendo haupo, usiombe ikaja ikatokea kwamba vile vitu vilivyosababisha ukapendwa vikaondoka, umaarufu ukaondoka, pesa zikaondoka, Magari yakaondoka, majumba yakaondoka, pale utakuja kugundua kabisa hakuna upendo. Lakini kuna watu ambao wamependana hata baada ya hivyo vitu vyote kuwa vimeondoka, lakini wao wanapendana, wakaendelea kuishi na maisha yao yakaendelea kuwa mazuri, upendo wao wa kuchuja, na mwisho wa siku wakaenda wakafika safari yao ya maisha yao. Nakushukuru sana kijana wangu, ni kuombe sana uweze kugundua siku zote kutofautisha kati ya hivyo vitu viwili, upendo na tamaa za kawaida, ili uweze kuwa na future nzuri katika yale mambo ambayo unapanga wewe kuyafikia. Nakushukuru sana, ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza uweze kusubscribe, lakini kama sio hivyo, ni kusihi uweze comment, kulike na kushare na watu wengine ili kuonyesha thamani ya hivi vipindi tunavyokutolea. Tunasema siku zote, ndugu yangu, kijana wangu na kiongozi wangu, kila kitu kinaanza na wewe. In that case, it begins with you. Do your best and God shall do the rest. Asante na wakati mwema.